Ila ni kweli eti kama ningekuwa na uwezo nirudishe nyuma majira, nyakati, nibadili ukweli uwe story tu, lakini hatuna budi kushukuru kwa yote apangayo Mungu, apangayo Mungu.
Nahangaika sana eh.
Ye alitoa, ye ametoa, twashukuru yote apangayo Mungu, apangayo Mungu. Hatuna budi kushukuru kwa yote afanyayo, apangayo Mungu, apangayo Baba, akitoa akitwaa, hatuwezi kumlaumu kwa lolote apangalo, atabaki kuwa Mungu.
Oh, Baba Magufuli, tuonane asubuhi njema. Jua tena
Yeye ni mwema Baba, yeye ni mwema Baba,
hapa ni polisi.
Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na taasisi za umma, viongozi wa dini, ndugu waombolezaji, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo.
hatuwezi laumu. Yeye ni mwema, mwema. Kwa heri, kwa heri Baba,
Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaykum.
hayakati machozi, kwa heri,
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kamanda wa Jeshi Kuu, Mheshimiwa Dr.
kwa heri, kwa heri Baba, kwa heri, oh, kwa heri, kwa heri Baba, oh.
John Pombe Joseph Magufuli. Kishe katika miradi yetu mikubwa yote ya kitaifa, na mmoja wa mradi mkubwa ni ujenzi wa Ikulu ya Chamwino unaoendelea kujengwa hadi sasa. Wazi kuwa uamiri jeshi wake mkuu haukuishia katika masuala ya ulinzi na usalama pekee, bali pia katika masuala hayo ya kiuchumi.
Watanzania tunalia, uwepo wako tulijivunia Baba. Kwa heri, kwa heri, tulikupenda Baba, tulikupenda sana lakini Mungu kakupenda zaidi.
Katika kipindi alicholiongoza taifa letu katika kujenga uchumi ambapo aliwekeza katika miradi ya kimkakati bora,
Kwa heri, tunajua ulikuwa mchapakazi, tumejifunza vijana wako Baba, kwa heri.
wote ni mashahidi. Kudhihirisha mara nyingi kupitia kauli yake kuwa vita vya kiuchumi ni vita vigumu zaidi kuliko vita.
Maneno yako yamebaki dawa kwa wanyonge, maneno yako yamebaki faraja,
Tumpokee huyu ndugu yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika uzima wa milele na utawala wako, upate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima milele.
maneno yako yamebaki dawa kwa wadhaifu, maneno yako yakumbukwe milele. Kwa heri, yeah. Kwa heri, oh no. Goodbye, our father. Kwa heri baba.
Tunawashukuru viongozi wetu wa dini wakiongozwa na Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga kutuongoza katika misa takatifu, na sasa tunawaruhusu waweze kusogea kwa maana ya kuondoka. Kwaya tulia.
Tunaenda kwa join wa.
Naomba wale wote waliosimama.
Asante. Kama tunavyofahamu Watanzania wote, leo tarehe 26 mwezi wa 3 2021 ilikuwa ni siku ya mazishi sasa ya kiongozi wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sisi kama mkoa wa Morogoro, uongozi wa mkoa wa Morogoro, kwa majonzi uliokuwa nayo, lazima ulazimika kufika, na viongozi mbalimbali wamefika kweli, na mimi kama kiongozi wao pia nimefika, na tuko wengi Kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya halmashauri na Chama cha Mapinduzi mkoa, nao wamefika hapa kuonyesha mapenzi kwa kweli tuliyokuwa nayo, yale ambayo chini ya uongozi wake kwa kweli kama mkoa tumenufaika sana. Kuna mambo mengi amefanya ndani ya mkoa wetu, tuliona ni vyema tuje tumwenzi kwa kufika kushuhudia kwa kweli siku hii ya mazishi yake. Na sasa hivi ninavyoongea ndio tumemaliza misa maalum ya mazishi, na sasa hivi sasa amekwenda kulazwa mahala kwenye nyumba yake ya milele. Hakuna kubwa la kulisema zaidi ya kusema tunakushukuru sana. Maisha yako hapa duniani kwa kweli umeifika salama, lakini ukiwa umetuachia mambo mema makubwa ndani ya mkoa wetu wa Morogoro.
Na labda la sasa kwa ajili ya kumwenzi Dr. Magufuli, unawaambia nini watendaji wako wa chini?
Kwanza kabisa watendaji ndani ya mkoa wa Morogoro lazima tumuenzi kwa kufanya kazi kwa kasi, kwa bidii kubwa, ili kutekeleza miradi yote ambayo kwa kweli ilikuwa amenuia itekelezwe, kuanzia hospitali za wilaya, vituo vya afya, zahanati, madarasa, shule, ukarabati wa shule maalum. Hiyo sasa lazima tusimamie kwa kasi, lakini bila kusahau viwanda. Lazima tuhakikishe kwamba viwanda tunaongeza kasi ya ujenzi wa viwanda, kuvutia wawekezaji wa ndani, hasa wa ndani na nje, lakini pia kwa upande wa kilimo, kwa sababu viwanda hivi vitatumia mazao yanayotoka kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo wakulima nao tunawaomba kwa kumwenzi, tuongeze bidii ya kilimo, tulime kwa kisasa zaidi ili tupate bidhaa au mali ghafi kwa ajili ya viwanda vyetu. Morogoro ambayo yeye alitamani aione Morogoro ya viwanda, sisi tuweze kudumisha kwa kuwa na hiyo Morogoro ya viwanda baada ya miaka michache ijayo.
Kwa majina naitwa Enoch Jurieli, ni afisa elimu taaluma elimu kwa TEHAMA. Nitamkumbuka Magufuli sana kwa kuhamasisha ubunifu, ambapo katika mkoa wetu tumeweza kuibua wabunifu zaidi ya wabunifu 17 ambao wametumika katika kukuza nyanja mbalimbali za kielimu na kukuza elimu katika mkoa wetu, ambapo tumekuwa tukitoa elimu kwa njia ya TEHAMA. Uhamasishaji wa utoaji wa elimu kwa njia ya TEHAMA ulifanyika baada ya yeye kusema vipaji mbalimbali viibuliwe. Vipaji hivyo vilivyoibuliwa ni pamoja na sisi kuweza kuanzisha, kubuni na kuanzisha tovuti ambayo imetumika kwa ajili ya kutoa elimu kwa njia ya TEHAMA, ambayo imesaidia mkoa wetu kuweza kutoa mafanikio makubwa, ufaulu ukaongezeka kwa sababu ya matumizi ya elimu ya TEHAMA. Katika maisha yangu nitamkumbuka sana Magufuli kwa kuhamasisha matumizi ya research mbalimbali zinazofanya katika nchi yetu na hasa katika mkoa wetu wa Morogoro zitumike moja kwa moja kwa wananchi. Alihamasisha lugha rahisi itumike, lugha ya Kiswahili ambayo inaeleweka kwa wote, ili zile research na tafiti mbalimbali zinazofanywa katika nchi yetu ziweze kutumika. Research ndiyo mafanikio yenyewe. Kwa hiyo kwa tafiti tunaweza tukafanya na tukapata mafanikio. Tumefanya tafiti tukagundua kwamba matumizi ya elimu kwa TEHAMA katika mkoa wetu yanakuza ufaulu. Tumeweza kutoka nafasi ya 16 hadi nafasi ya 8 kitaifa. Tunamshukuru Mungu. Mungu amlaze mahali pema peponi Rais John Pombe Joseph Magufuli.
Naitwa Injinia Mwalimu Joyce Mesha Kibaravuga, afisa elimu wa mkoa wa Morogoro. Nimekuja huku Chato kwa ajili ya kuja kumuaga hayati rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli nimehuzunika sana. Nimehuzunika sana kwa rais wetu mpendwa kutuacha na kulala mauti.
Naam, nyuma yangu ni gari ambalo limebeba mwili wa Dr. John Pombe Magufuli kutoka hapa kwenye hivi viwanja kwa ajili ya kupeleka mwili wake kwenye nyumba ya milele.
Kwa kumuenzi rais wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, nawaomba walimu, waratibu elimu kata, maafisa elimu ngazi ya halmashauri na viongozi wenzangu pale mkoani upande wa elimu, tumuenzi kwa kufundisha kwa juhudi, kufanya kazi kwa juhudi. Tumuenzi pia kwa kuweza kusimamia miradi ambayo alituletea ujenzi wa vyumba vya madarasa na miundombinu yote kwa ujumla, kwa sababu alituletea fedha tujenge na tumalize, lakini pia tuvitunze vile vitu ambavyo Tuletea kwa kutuletea fedha tuvitunze. Na pia tuweze kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu moto wetu ulikuwa ushirikishaji kwa elimu bora. Alikuwa ni rais ambaye anapenda mshikamano, tushikamane ili tuwe na umoja katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Na rais wetu mpendwa alikuwa kipaumbele chake ni elimu. Kwa hiyo alikuwa anatupenda sana sekta ya elimu. Tumuenzi kwa kuweza kufanya vizuri kazi kwa juhudi na maarifa, elimu iweze kuinuka, tuweze kuisaidia nchi yetu kupitia elimu, Tanzania ya viwanda iweze kuendelea na uchumi uweze kuinuka na ustawi wa maisha katika nchi yetu uweze kuwa mzuri zaidi.